Leo nataka nikwambie kwamba acha kuogopa, anza kuamini. Acha kuogopa, anza kuamini. Maisha yako wakati huu si wa kuogopa, bali ni wa kuamini kwamba ni kupitia kile ninachokiogopa kimebeba majibu ya maisha yangu. Maandiko yameweka wazi, yanakwambia hivi kwamba usiogope, maana mimi niko upande wako. Sitokuacha usiku wala mchana, na nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako na kukuongoza mbele ya Mwamori, Mhiti, Mhivi. Ukisoma Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka 28. Kwa hiyo mimi nataka nikupe uhakika kwamba inawezekana unaona kama unaogopa maisha, unayaogopa watu wanaokuzunguka unawaogopa, ndugu zako unawaogopa, kazi unaiogopa, biashara unayoifanya unaiogopa, na unashangaa watu wanaokupiganisha ili uogope ni wengi kuliko watu wanaokusapoti na kukupa tumaini kwenye maisha. Leo nimekuja kama mtumwa wa Mungu nikwambie maneno haya na uyaelewe na yaanze kufanya kazi kwenye maisha yako. Hofu ni kupiga kengele na kumuita shetani kwenye maisha yako. Imani ni kupiga kengele na kuwaita malaika wa Bwana kuja kwenye maisha, Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha, Yesu Kristo kuja kwenye maisha, na Mungu mwenyewe kuja kwenye maisha. Jeshi la mbinguni ni jeshi kubwa lenye mamlaka, lenye uwezo. Kumbuka kule kuna wenye uhai wanne ambao wana macho mbele na nyuma na pande zote. Kuna wazee 24, kuna jeshi la malaika, kuna Roho Mtakatifu. Hayo yote, kuna malaika wengi. Hao wote wapo kwa ajili ya ulinzi wako, ndugu yangu. Kwa nini una mashaka? Kwa nini watu wana mashaka, watu wanaomwamini Mungu? Ni kwa sababu Mungu anafanya vitu unahisi kama havionekani. Malaika hawawaoni, Roho Mtakatifu haumuoni, unahisi hakusikii. Ndugu yangu, umeshapigwa chapa na Roho Mtakatifu. Shetani kwa nini anawatesa watu na anatuhangaisha watu wengi duniani? Ni kwa sababu anafanya vitu ni kama unaviona kwa macho, lakini yale ni mazingaombwe. Anapoleta akarusha pale kichwa cha kuku au yai akalipasua kwenye biashara yako, pale anakutengenezea hofu uogope ili madhara ya kupate. Watu wengi hawajui. Leo nataka nikupe uhakika. Shetani atakushawishi kwa kukuletea kitu ambacho kitakushawishi ili kikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Mfano, atakuletea sigara, pombe, wanawake au wanaume, au uzinzi au tamaa au kitu fulani, wivu, ili vile vikutengeneze wewe uache njia ya Mungu, uanze kumfata yeye. Lakini usipoyajali yale, Mungu atakusaidia na Mungu anakuwa anahitaji uyashinde yale ili sasa uanze kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha. Lakini watu wengi tunapopitia changamoto kidogo tu tunakata tamaa, kidogo tu tunaingia kwenye mitego ya dhambi, kidogo tu tunashawishika, lakini mili yetu hatutoenda nayo mbinguni. Haya tuliyoyavaa ni makasha tu, tutaacha nayo hapa duniani. Kwa usije ukaruhusu mwili wako, kiungo chako au kitu chochote unachokimiliki kije kukunyima ufalme wa mbinguni. Yesu aliweka wazi, mkono ukitaka kukunyima ufalme ukate, jicho likitaka kukunyima ufalme liondoe, kiungo chochote kinacholenga kukunyima ufalme wa mbinguni kiondoe. Moyo wako unaotaka kuondoa kwenye uwepo wa Mungu siuruhusu, uondoe haraka sana. Maisha yako wewe umeumbika kutoogopa. Ndio maana maandiko, neno kubwa lenye idadi kubwa ni usiogope, kwa sababu anajua wanadamu vitisho vya giza ni vingi, kila mahali, kila sehemu, kila wakati. Tukigusa hichi hakifanikiwi, watu wakitukana hivi, mazingira yasipofaa, watu wakituacha, hasara tukipata, tukikosa kazi, tukikosa watoto, tukikosa kile kitu tulichokilenga. Hayo yote ni majaribu ambayo anajua Mungu. Sisi kwa sababu ni wanadamu tutaweza kushawishika na kujikuta tunaogopa. Kwa Mungu anachohitaji, mimi ninachotaka ni kuombe dakika hii, usiogope jambo lolote. Unapopitia changamoto, unapopitia vikwazo, unapopitia kuonewa, Kukataliwa, kuumizwa, usiogope jambo lolote. Usipoogopa, Mungu atakushindia na wewe utaanza kuona mambo yakibadilika. Lakini unapoanza kuogopa, unaipa nafasi ile hofu ianze kutawala maisha yako. Itaruhusu na itafungua milango ya kile kitu kinachokuja kukushambulia kianze kukuumiza na kutesa maisha yako. Leo nataka nikupe uhakika 100% na kwamba wewe hukuzaliwa kuonewa, hukuzaliwa kuteseka, hukuzaliwa kuwa maskini, hukuzaliwa kuwa mtu usiye na mafanikio. Leo anza kukataa kila roho ya kushindwa, roho ya hofu, roho ya mashaka. Sema sitaki kuwa na hofu kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hofu. Nataka nikupe uhakika, unapoishinda hofu utafanikisha kitu chochote muda wowote saa yoyote hapa duniani. Kitu chochote ambacho ukipati ni kwa sababu ya hofu. Matokeo yasiyotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu ya kuogopa. Leo tembea kifua mbele, kwa sababu una jeshi la malaika lisiloonekana, una jeshi la Roho Mtakatifu asiyeonekana, una jeshi ya damu ya thamani ya Yesu Kristo, una jeshi la majeshi yote ya mbinguni, una jeshi la wenye uhai wanne, una jeshi la wazee 24, una jeshi la Baba yetu wa mbinguni ambaye yupo kwenye kiti chake cha enzi na pembeni kuna Bwana wetu Yesu Kristo. Unaogopa nini ndugu yangu? I can see the strength of the Holy Spirit within you. Naona nguvu ya Mungu kwenye maisha. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.